Haya, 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 haya. Da, da. Liwalo na liwe. Nasemaje? Liwalo na liwe. Tanzania, naitwa Gossip Cop Soudybrown hapa. Mbea mwenzenu, mbea wa kimataifa, niko kipande cha Kinondoni na kuna bonge moja la shangwe. Piga kelele kwa kiroboto wake. Asante sana. Narudia tena kusema liwalo na liwe. Leo muda huu yamesemwa mengi sana sana, mara sijui hivi, mara sijui vile, mara sijui vile. Umeona mapicha picha, mavideo video. He. Ngoja kwanza nipumzike kidunchu, nipumue hapa. Ha. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, alikuwa anatafutwa mbea mmoja wa kuja kuku, yani alikuwa anaongezeka mbea mmoja anatafutwa, na inasemekana kwamba amepatikana. Asante, asante mabibi na mabwana, nimeletewa hapa. Kamati imekaa chini, imepitia kura zenu, mapendekezo yenu, na hatimaye jina lililopita mbea anayetakiwa kuja kukuhudumia wewe ni twende, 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 twende.
Press release, press release, press release. Hashtag umeshakutana nayo hiyo. Ma promo nini umeshakutana nayo hayo. Mwisho wa siku aliyepatikana ni mzee baba hapa Mwijaku kupitia Clouds TV.
Kada.
Hii hapa kwa mara ya kwanza tunaitangaza, inaitwa Press Play.
Press release. Eh?
Wanakutana press release.
Press release. Mbona kunivuruga sasa?
Tulia tulia mzee baba. Unajua kiboto na goma lake hili limenichangamsha.
Ah, press press.
Niko so excited mzee baba na hii kitu
Nakuona kweli, nakuona. Nakuona. Nakuona mzee baba, nakuona kada.
japokuwa wameni surprise kamati kuja sasa na tukio lako wewe na jina lako mambo, lakini yamekuwa yako hivi, yako fresh.
Yametaradadi.
Karibu sana kwenye chama.
E bwana, kwanza asante sana, nimependa vibe ila nakulaumu.
Unalaumu kwa nini?
We namba zangu unazo. Tunawasiliana.
Ndio.
Kwa nini ulimtafuta Mwarabu Fight kunitafuta mimi? Hapo ndo nilipokwazika.
Sio, yani hiyo ni kamati mzee baba.
Ah, kumbe sio wewe. E bwana, kamati naomba niwashukuru sana, nichukue nafasi hii kuwashukuru kamati.
Yes.
Mmetisha mno.
Kama
Kiukweli nimemkamata huyu bwana naye kanikamata mimi, akiharibiki kitu.
ni kamati rasmi kwenye kitengo nyeti ndani ya serikali kuu ya Umbea.
Eh?
Ndio ambayo imekuja na jina lako. Na mzee baba, kwanza tumewahi kupiga story mbili tatu nini nini, lakini inabidi nikufahamishe kwa mtazamaji wa Clouds TV, mtazamaji wa show mpya ya TV Press Release ambayo ndio sasa hapa yani ndo inaanza namna hii kuelekea kule, tunasema liwalo na liwe liwe.
Release. Liwe, liwalo na liwe. Yamesemwa mengi, yamepita mambo mengi, kila mtu kaongea la kwake, lakini wakati ndio umewadia wa kuweka wazi hadharani kuanzia leo.
Mengi ndio huu hapa,
Press release, liwalo na liwe.
liwalo liwe. Bwana, hebu ungevua barakoa kidogo nione hata mvua zako zikitoka toka hivi. Unasema
Liwalo na liwe.
liwe
Liwalo na liwe.
liwe.
E bwana, kiukweli yamesemwa mengi. Kwanza nikushukuru na niwashukuru watazamaji wa Clouds TV.
Yamesemwa mengi.
Jamani, yamesemwa mengi sana na vimepita vingi.
Vimepita vingi sana.
Watu walikuwa kwenye mfungo walikuwa wanasema fa atama la yaisa la yamdhi.
Ndio.
Vimepita visivyopita na ndio wakati wake vimepita.
Sawa sawa. Kutoka Kazuramimba mpaka Dar es Salaam. Una passport kwanza?
Passport ninayo. Mimi ni raia mwema. Passport ninayo na bumu nimechukua ila serikali nimetumia.
Na umezaliwa Tanzania?
Nimezaliwa Tanzania. Kama ningekuwa sijazaliwa Tanzania it means hata bumu la serikali nisingolifaidi.
Umezaliwa wapi?
Kazuramimba.
Kijiji gani?
Kijiji cha Kazuramimba Kigoma.
Kata gani?
Ya mzee Sudi Mwemba.
Primary umesoma wapi?
Kazuramimba Primary School.
La kwanza mpaka la saba.
Mpaka la saba.
Ulianza sekondari ndo kaanza kufukuzwa fukuzwa shule.
Ndivyo sekondari pia nikafukuzwa fukuzwa nikaja Morogoro.
Ah, ulifukuzwa kweli kumbe.
Nikasoma JB Jabali Hira. Baada ya kutoka Jabali Hira nikaanguka mjini. Nimeanguka mjini nikasoma Jitegemee nikafukuzwa.
Kwa nini unafukuzwa?
Mimi sasa uje mimi nina misimamo katika maisha. Mungu uje si watu wa Kigoma tuna kauli moja. Tunaamini maisha yetu, tunaamini msimamo wetu. Kwa hiyo nilipofika Jitegemee kukaa na misimamo yao. Ile misimamo yao tofauti na mimi kunyoa nywele, kukimbia smart area.
Wewe hutaki kunyoa nywele.
Kwa nini nitoke jasho asubuhi?
Ukawa hutaki.
Afande Mkisi akanilima barua.
Kwa wadogo zetu unawaambia
Lakini wao usinige mimi. Mimi nilikosea. Mimi nilikosea. Yani nilipaswa kufuatilia, kufata wajibu wa ile shule wanayotaka.
Baada ya Afande Mkisi kukulima barua sasa ya kukufukuza shule, ulifanyaje?
Kwanza nilikuwa sijawaambia nyumbani. Nikatafuta shule mwenyewe. Nikapiga simu kwa sister yangu ipo Kigoma, Rehema. Hai, najua sasa hivi unanitazama dada Rehema. Dada Asha, Rehema wote wananitazama sasa hizi.
Okay.
Baada ya kupiga simu kule, nikamwambia bwana nina shida moja mbili tatu, wakanitumia hela. Nikaenda kutafuta shule moja inaitwa Moa High School.
Moa High School.
Nikamaliza pale. Kwa hiyo nilivyomaliza matokeo yalivyotoka ndio nikamwambia mzee, bwana mimi shule nilihama, nilikuwa nasoma shule hii lakini nimefaulu na division 1. Wacha!
Pata 1.
Shekhe mimi raha ya 1 naijua bwana. Yani mimi sijui watu wa experience 2, 3, 4 sijui matatizo raha yake ikoje.
Okay.
Mimi najua raha ya 1. Sio mwanafunzi unakaa shule afu usimamishi kijiti. Mwanaume kijiti unasimamisha.
Sawa sawa.
Wazee wakajua.
Nikaja chuo, nilivyokuja mjini nikasema kama nimekanyaga Dar es Salaam sirudi mkoani. Na kweli nimekanyaga Dar es Salaam sirudi mkoani. Mpaka leo nipo hapa, nimepata bahati ya press release hapa. Mguu kwa mguu na ndugu yangu.
Bwana we.
Yamepita mengi sana.
Liwalo na liwe baba.
Liwalo liwe.
na Serikali kuu ya Umbea hii hapa hii.
Bwana kwanza
Huku kuna huku ukaingia chuo.
Pa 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 nikadondoka UDBS. Pa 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 nikadondoka business development. Pa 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 nikadondoka heritage, nikawa nafanya option sasa. Pa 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 pa. Najiona nimefiti kwenye marketing. Mungu ni nani? Nikachomeka, naona pazuri, hakuna sapu hamna nini, nikasema acha nipanganganie hapa. Nipangangania pa pa. Mwaka wa pili namuona marehemu huyu hapa usoni. Nikasema huyu si ndo anamzungumzia zungumzia huyu?
Nani?
RG.
Mlikutana vipi na Bosi Ruge?
Alikuja University of Dar es Salaam pale mzee baba, alikuja pale, alikuwa na shughuli zake, nia na mazuni kuja kutafuta vijana wenye vipaji, lakini kutafuta vijana ambao wanaweza wakafanya marketing. Mimi sikuwa interested, nikwambie kwa habari yako, sijakuwa interested kabisa na hiyo alivyokuja Bosi Project.
Project nayo.
Kwa hiyo nilichofanya mimi nimekuja, nilienda kumsaidia rafiki yangu, aliniambia bwana twende Mwijaku kanisaidie pale katika maongezi yangu, maana inatakiwa lazima muwe wawili, unafanya conversation kama vile unafanya presentation au kama vile unaongea. Sasa alivyonichagua mimi, anaitwa Shija Clarence. Yule Shija akanichukua mimi, kunichukua mimi, marehemu akasema huyu mbona anafaa kuliko huyu. Nikasema mimi mbona niko staki, sina interest ya vitu.
Wewe pale ulikuwa na act kama nani sasa?
Yaani pale wakati yule Shija amenichukua, ameniomba mimi kama ndio niwe mtu nafanywa presentation. Yaani mimi ni msikilizaji na kumuuliza maswali.
Wewe ndo boss sasa una mihela yako, una bidhaa zako, unataka kutangaza.
Nataka kutangaza, kwa hiyo yeye anishawishi. Kwa hiyo wakati ananishawishi maswali niliokuwa namuuliza yeye yule bwana, nikaonekana mimi mbora kuliko yeye. Mtende ukaanguka kwangu. Marehemu Ruge ananiambia wewe umepita na ninakuomba kesho uje. Mimi nikaa sina imani ile, nikasema mimi nimetoka Kigoma na division 1, nimekuja hapa nisome nipate kazi ya white collar job ile nini, nipige zangu tai suti nini, nikae nipige mambo.
Haukwenda?
Nikasema haiwezekani. Haiwezekani, siwezi kwenda. Kesho yake sijaenda. Kesho kutwa yake nikapigiwa simu, bwana wenzio tumeenda. Nikasema kawaida, lakini tumelamba 50 50. Sasa nikawaza, unajua ukiwa chuoni hela zikikata, boom likikata 50,000 ni nyingi sana.
Okay.
Kesho kutwa yake na mimi nikaanguka.
Ukasema unaenda na THT.
Nikaenda THT. Kutoka THT pia nikaongea, bwana mimi nimekuja kuripoti mzee baba. Bwana pa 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 kuongea 50. Nikaanza kuona utamu wa maisha, nikaanza kuona utamu wa maisha. Nikaanza kuona utamu wa maisha pole pole. Sasa wakati niko mwaka wa pili ndio idea ikaanza kuondoka kichwani mwangu. Mambo ya white collar job, kuamka asubuhi na suti, kwenda ofisini, kukaa kwenye kiti, kuzunguruka, ukirudi umebonyeza laptop, ikaanza kunitoka pole pole. Pole pole, pole pole, pole pole. Unajua kilichofuata?
Unaona utamu kuamka saa 7 mchana.
Unajua kilichofuata? Unaikamata milioni ya kwako, yani fresh from upo chuo, unaikamata milioni ya kwako.
Kivipi?
Jicho lilinitoka hivi.
Ulifanya nini?
Jicho hivi lilinitoka. Si milioni ya kwangu.
Umepewa hiyo. Sasa ndio hiyo milioni unaipata leo usiku huu, alafu kesho sikukuu.
Sikukuu ya Idi.
Twende.
Wo, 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 wo. E bwana Sudi, nikwambie kitu kimoja kwanza.
Twende twende twende.
Nikwambie kitu kimoja. Unajua acha milioni.
Milioni yako hii hapa hii.
Nitakuendeleza kushikia kwenye milioni.
Okay.
Unajua kesho ndio Jumapili.
Ndio.
Na kesho ndio siku ambayo tunakwenda kumaliza maombi.
Twende.
Tunakwenda kumaliza maombi kwa sababu tulianza na Mungu na tumemaliza na Mungu.
Maombi. Ndio. Tunasherekea ushindi.
Kwa hiyo kesho zitatumika dakika kadhaa kusherekea ushindi, ushindi tunaopata kuidhibiti corona.
Ndio.
Kesho kila mtu atatakiwa kupiga kelele vile anavyoweza, lakini sisi tukasema mkuu wa mkoa, mbona umeenda mbali Mheshimiwa Makonda?
Ndio. Ndio.
Usiku mrefu, kuna wengine wanapotea hapa katikati. Tukasema sisi tumwanzie saa hizi.
Mkesha.
Mkesha huu unakwenda katika jiji zima la Dar es Salaam. Tunaenda kituo hadi kituo, mtaa hadi mtaa, kuhakikisha kila aliyekuwa na sauti, Mungu aliyomjalia sauti, basi anaitumia sauti yake kupiga kelele.
Ndio. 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 Ndio.
Kila aliyokuwa na sabufa au mchina wa aina yoyote anautumia kuufungua na kuhakikisha anamwambia mwenzie kuwa Mungu ametenda muujiza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mungu ametenda kwa Tanzania.
miujiza Piga kelele.
Piga kelele. Kiroboto, naomba nimwambie Kiroboto na tarumbeta lako. Wewe ndio bingwa wa tarumbeta, lakini kaa ukijua.
Nambari moja
Kiroboto, kaa ukijua, wewe ni bingwa wa kupiga tarumbeta na ngoma. Leo hii nguvu alotuonyesha John Joseph Pombe Magufuli
ndio JPM,
na kupitia mkoa wa Dar es Salaam kwa Paul Makonda mkuu wa mkoa, tunakwenda kuwaonyesha Watanzania na dunia kwa ulimwengu kwamba corona inawezekana na bila kufanya lockdown, sio wala sio kufanya lockdown, sio lockdown, wala nini, inawezekana kwa sababu angalia jiji lilivyopendeza.
Ndio.
Angalia watu wanaofanya shughuli zao. Hii kwa sababu gani? Watu tulianza na maombi, tumemaliza na maombi. Kinachofuata wewe kama wewe play, wakati ni sasa. Mwambie mheshimiwa mkuu wa mkoa kuwa ombi lake na wito wake tumeusikia. Tunachokifanya hapa ni utekelezaji na kusherekea mafanikio. Sisi ni nani tusimshukuru Mungu? Sisi ni nani tusiseme asante? Mataifa makubwa yanatuiga sasa hivi.
Yes.
Mwambie waambie wa Marekani kuwa sisi tumefanikiwa. Waambie kwa vitendo.
Kiroboto.
Na ndio maana
piga. Hayo. E bwana, hii ni ishara tosha. Tunajua tunaangaliwa worldwide. Hii ni ishara tosha, tunawaambia kuwa tulichokifanya sisi na maamuzi yetu sisi kama sisi wa Tanzania, hatutawashirikisha East Africa. Haya ni maamuzi ya sisi wa Tanzania ndani ya nchi yetu, tukiwa na viongozi wetu. Tuliamua kuwa corona ni kama ibilisi au kama shetani, tunaweza tukamkemea kwa maombi na kumkabidhi Mungu, na tumefanikiwa. Kwa hiyo nakwambia watu wakafunga, watu wakasali, kila kitu wakafanya, na sisi kama press release tukasema hapana, huu ndio wakati sahihi wa kumuonyesha Mungu kuwa asante, na tunakuletea show bomba ambayo itakuwa inaruka hapa hapa Clouds TV kila
Jumamosi mida kama hii saa 3 mpaka saa 4 usiku.
hii Tunajua yameongelewa mengi. Watu walikuwa wanatuambia tutakufa, watu walikuwa wanasema tutapotea, tunachezea ugonjwa mkubwa. Kila mtu alikuwa anasema ya kwake. Mimi nikajiuliza, nyi madokta? Nyi madokta mpaka mnatuambia tutakufa, nyi madokta?
Tell them, tell them.
Baada ya kuona mkiwa sio madokta, tukasema kama dokta mwenyewe anapiga goti kwa Mungu, Mungu nisaidie hii operation nifanikiwe, anamuomba Mungu. Sisi ni nani tusimkabidhi Mungu?
Na sisi wote tukapiga magoti na kumuomba Mungu.
Amiri Jeshi alikuwa Chato, kanda ya Ziwa, akasimama akatoa kauli. Akaambia kama mnamwamini Mungu, kama mna hofu ya Mungu, unganeni na mimi siku 3 za kusali. Na tumeona kabisa watu wameinuka na wanafanya shughuli zao za kawaida. Sasa nakwambia wewe ni nani usisherekee katika mitaa yote. Sisi tumeanza na huu mtaa huu Kinondoni,
Kinondoni, lakini tunajua kabisa Tanzania nzima sasa hivi iko on fire.
Watu wamewasha sabufa.
Watu wamewasha sabufa.
Nimeambiwa, napigiwa simu Mburahati, nimesoma message Mburahati wanasema wako on fire. Wanakwambia Mwijaku, we support you, press release, much respect kwenu. Eh bwana,
Buza wanasema pia wako on fire.
Sudi.
Buza ndo makao makuu unajua HQ.
Acha basi Buza.
Za Mbeya.
Ndio si ndio unaanza kunifahamisha sasa vitu vingine kwa sivijui.
Headquarter
ya Mbeya Buza.
Buza.
Basi limeisha hilo. Eh bwana, magari unayoona yanapita usifikiri tuko Marekani au tuko Dubai. Hapana, hii ni Tanzania. Unavyoona mataa nyuma yanavong'aa na magari yanapita mbio mbio ukahisi labda tuko Dubai. Hapana. Hii ni Tanzania na hii ni Dar es Salaam na hapa tupo Kinondoni. Usishangae sana.
Ni press
release. Na huu ndio mwanzo tu. Kaa na sisi hapo hapo tukwambie mengi. Eh bwana, naomba tushukuru Mungu kwa wimbo. Naomba tushukuru Mungu kwa wimbo. Twende. Wa milele baba.
Hakuna wewe. Wayo. Wayo wayo. Wayo. Wayo wayo. Wayo wayo. Wayo wayo. Wayo. Kuna Mungu.
Twende twende.
Hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hiyo ndo tunamwambia kuwa asante Mungu kwa wema uliotufanyia. Asante Mungu kwa muujiza uliotufanyia.
Asante Mungu. Ndio.
Asante Mungu kwa kuifanya Tanzania kuwa mfano duniani.
Wa kuigwa.
Asante Mungu kwa kumwongoza JPM kutoa mawazo sahihi kwa Watanzania.
Ndio.
Asante Mungu kwa kumfanya JPM asimamie kauli yake na maamuzi yake.
Hakuna rais kama Magufuli.
Licha hakuna. E bwana, naomba nitoe shukrani pekee za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Ndio. Yes sir.
Wewe ni jemedari, wewe ni kada mpambanaji, usiogopa maneno ya mafisadi, usiogopa maneno ya watu.
Ndio. Ndio.
Tunasemaje?
Yes.
Tanzania inawezekana. E bwana, hii press release
Tanzania bila corona inawezekana, imewezekana.
inawezekana, inawezekana na itawezekana.
Tunaishi kwa tahadhari kama tulivyoshauriwa.
Kiukweli, kiukweli Kiroboto, naomba kwanza niongee na Kiroboto. Kiroboto, una wito gani hasa kwa wasanii wenzio? Wewe ndio msanii wa pekee unayepiga binbeti nini matarumbeta, hakuna kama wewe. Una ombi gani kwa serikali, lakini una ombi gani kwa Watanzania?
Ndio.
Awali yoyote, kwanza nipende kumshukuru Mungu, na bado tupo kwenye maombi kama unavyoona, na ili kutimiza ile kauli ya Mheshimiwa Rais, na niwapende tu kuambia wasanii wenzangu, unaepukika, unakingika, na inawezekana kutokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo na kama alivyosema Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi tutachukua tahadhari zote kwa maji na kunisanitize kabisa, unajua, ili kesho zile bufa tunavyozifungulia pale Ikweta kwa Azizi Ali, tuko kamili gado, ukitukuta tuna sanitizer huku tunadumu la maji.
Kabisa kabisa, ndio. Kwa hiyo pale Ikweta ulichojipanga, una sanitizer, una barakoa na una dumu
Ndio.
Dumu la maji.
la maji.
Yani unaona hapa tulivyokuja hapa tumekuja kwa sababu unajua mwenyewe.
Leo hii ilikuwa special kwa sababu ya press release, kumshukuru Mungu, lakini pia kuwaambia Watanzania na wana Dar es Salaam kuwa tumefungua njia sasa, kesho goma linapigwa.
Aha.
Na kesho ukija pale kila msanii unamuona hapa tuna barakoa, sanitizer pembeni, dumu la maji na kuangalia, so msalani, so mlangoni.
Okay.
Eh bwana Sudi, uliniambia huyu.
Safi sana. Piga kelele kwa Kiroboto.
Ngoja Sudi. Yeye Sudi, uliniambia huyu kwa kuna mtu anamlea.
Yaani yeye analelewa.
Wewe ndio uliniambia kwa Kiroboto na ujanja wako kuna mtu.
Kiroboto analelewa, yani wewe unaweza kalelewa, mbona Mwijaku anakutusi?
Unajua Mwijaku
Ni Sudi, kwa sababu wakati tunakaa tulikuwa tunajadili.
Ni kweli?
ni mbea konki, na ndio maana leo tumemtambulisha.
Ni kweli unalelewa?
Wananchi kazi mnayo, huyu mtu shida.
Kwa hiyo ni kweli unalelewa.
Unalelewa.
Sio kweli bwana.
Au lakini yule mwanamke nikakuzidi umri.
Hapana.
Mimi nachojua Kiroboto ana ngoma yake sasa hivi, studio yuko busy.
Soon, soon.
Sasa ila hivyo ambavyo unamzushia Mwijaku utavunja ndoa yake huyu.
Mwijaku taratibu bwana ndugu yangu.
Lakini sasa kwa sababu lakini umri kakuzidi.
Utavunja ndoa yake.
Nimemzidi mimi. Sudi.
Wewe yule umri hajakuzidi.
Jiandae hii shida. Wa Tanzania.
Eh bwana, huyu ni Kiroboto na nikwambie ndio msanii pekee anayetumia tarumbeta na kulipiga kwa masaa 24 bila kupumua. Hapa tulikuwa tunamsimamisha sisi, lakini nikwambie habari njema, kwenye press release tutakuwa tunakuletea habari ambayo hujawahi kuzisikia.
Ndio. Yeah.
Sisi ndio tutakuwa chanzo na wahakiki wa habari ambazo wewe hutegemei kuzipata. Yamesemwa mengi hapa katikati Sudi, mengi sana.
Yamesemwa mengi.
Mimi wakati
Kamati imekaa. Wewe wakati uko
niko mtaani, kuna mtu aliye kuniambia bwana Sudi
Ngoja kwanza, ngoja tulia kwanza. Hamisa Mobetto ilisemekana kwamba amenunua kuna gari moja Discovery 4.
Discover.
Wewe ukawa unaiendesha ndio uko nayo masaa 24 wakati watu wanasema ni Hamisa Mobetto. Wewe kuwa unaiendesha namna ile, unaenda nayo huku mara kule, huku mara kule.
Mimi kaka yake.
Sio chawa.
Mimi ni kaka yake. Kwa hiyo kaka ana mamlaka ya kusema hichi tufanye hiki, hiki tufanye hiki, hiki tufanye hiki. Mimi ni kaka yake. Ile ilikuwa zawadi, lazima niitambue, lazima nitambue.
Mimi nilikuta wambea wanasema kwamba wewe ulileta uchao kwa Hamisa Mobetto.
Hakuna.
Utaka ukaoshe.
Sasa niwaambie hivi.
Ukauzie sura. Ukafanyie issue zako za masoko. Bwana, nasemaje? Mpambano huu utaendelea siku ya Jumamosi saa 4
Saa 3 bwana.
Saa 3 mpaka saa 4.
Kuanzia wiki ijayo.
Ndio.
Kuanzia wiki ijayo saa 3, sawa, muda kama huu mpaka saa 4 kuanzia wiki ijayo. Press release. Kuna mengi yamesemwa, kuna vingi vimepita, watu tumenyoshewa vidole sana. Lakini
Watanzania tunaomba mtupokee jamani.
Na hii tuko shime shime chineke. Mtupokee kwa mikono miwili.
Tunakuja.
Tunarudisha furaha kwenye TV zenu, tunarudisha furaha sebule zenu.
Kwenye sebule zenu.
Wakati ni sasa. Sudi, una jambo gani la kuambia watu kuhusu Jumamosi? Kuna vitu gani Jumamosi ijayo vinavyokuja ambao tutakuwa tumemaliza mfungo?
Ndio.
Tutakuwa tumeshaondokana na hili janga la corona na tutakuwa tumesimama katika misingi ya kuisupport serikali yetu. Unawaambia nini kwenye serikali ya Mbeya?
Umbea
Classic.
Classic smart.
Kama unavyotuona. Kama unavyotuona hivi, haya ndio yatakuwa mapigo yetu.
Suti.
Tumezindua shamra shamra kufurahia kuondoka kwa corona, na tunamuunga Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, tuko nyuma yako, tunakusubiri twende tukapige kelele barabarani kwa muda uliokuwa nao kuanzia kesho.
Za Ndio.
Take it from me.
Bwana, shukrani kwa timu yote ambayo iko nyuma sasa hivi ambayo imesababisha hapa sisi tuweze kukufikia wewe kwenye sebule yako mtaani kwako, au sio bwana?
Bwana, shout out kwa Smart Tiger, Mrisho Samat, Ray.
JB Kazumba studio kule. Shout out kwa Kabuti Onyango, shout out kwa Luba Chris, shout out kwa Kiroboto na timu yake yote.
Bwana, shout out kwa Asha, shout out kwa Mrisho, mtu mbaya, Smart Tiger ni mtu ambaye anafanya na anajiandaa na mtihani wa form 6.
Yes. Shout out
Shout out sana kwako. Mungu akubariki.
Shout out kwa maskini wenzetu wa Tanzania wenzetu tunawapenda sana.
Wenye hali ngumu kama sisi tunawapenda sana.
Bye.
Ciao.